Ebana, klabu ya Simba imeingia kambini hii leo kujiandaa na mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco, mchezo ambao utachezwa tarehe 9 mwezi huu wa 12 kwenye uwanja wa Marrakech uliopo katika jiji la Marrakech kule nchini Morocco. Mchezo huu unazikutanisha timu ambazo hazijapata ushindi katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika michezo miwili ya mwanzo waliocheza katika hatua ya makundi, ambapo kwa upande wa wenyeji Wydad Casablanca wamepoteza michezo yote miwili waliocheza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakipoteza mbele ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wao wa nyumbani, lakini vile vile wakasafiri kwenda ugenini na wakapoteza, na michezo yote miwili wamepoteza yote kwa pamoja kwa kufungwa bao 1-0. Lakini Simba yenyewe imetoka kusare michezo yote miwili waliocheza katika hatua ya makundi, wakitoka sare ya bao 1-1 nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas Ivory Coast, lakini vile vile wakitoka sare ya bila kufungana ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, ambapo matokeo haya yanaifanya klabu ya ASEC Mimosas kuongoza kundi B wakiwa na pointi 4 katika nafasi ya kwanza, lakini vile vile Jwaneng Galaxy wakiwa katika nafasi ya pili na pointi 4, Simba katika nafasi ya tatu na pointi 2, na Wydad Casablanca wakiwa nafasi ya mwisho, yani nafasi ya 4, wakiwa hawana pointi hata moja. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali leo amechapisha taarifa kupitia mitandao yake ya kijamii akisema kuwa kikosi cha Simba kimeingia kambini leo kuanza maandalizi ya mchezo wao wa tarehe 9 dhidi ya Wydad Casablanca, ambapo Ahmed Ali amesema kuwa Wydad imepoteza mechi mbili za mwanzo, lakini hii haitupi nafasi ya kwenda kichwa kichwa, kwani Wydad ni sawa na mnyama mkali aliyesinzia, huwezi jua ataamka saa ngapi na ataamkia kwa nani. Sisi tunapaswa kujiandaa tukiamini tunakwenda kucheza na mpinzani mgumu, tukimkuta bado amelala freshi tutapita naye, tukimkuta ameamka tutakomaa naye. Lakini vile vile kwa upande wa klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco, na wenyewe wapo kambini kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Simba ambao utachezwa Desemba 9 mwaka huu. Wydad na Simba msimu wa mwaka jana wa ligi ya mabingwa barani Afrika waliwahi kukutana katika hatua ya robo fainali, mchezo ambao Simba alikuwa nyumbani ulichezwa tarehe 22 mwezi wa 4, ambapo Simba alishinda nyumbani bao 1-0, na katika mchezo wa marudiano uliochezwa mwezi wa 4 tarehe 28, Wydad walishinda nyumbani bao 1-0 na aggregate kuwa 1-1. Wakaenda kwenye mikwaju ya penalty na hatimaye Wydad wakaiondoa Simba kwa mikwaju ya penalty na wakafanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Simba akiumaliza mwendo katika hatua hiyo ya robo fainali. Kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Wydad Casablanca, je, unadhani matokeo ya Simba yatakuwa vipi au Simba anapaswa kufanya nini ili kuhakikisha anapata ushindi ugenini? Niandikie komenti yako hapa chini. Lakini kwa wewe ambaye bado haujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili kuwa karibu na habari za kimichezo. Vile vile ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe channel hii na kugusa alama ya kengele ili kujipatia taarifa mbalimbali kwa wakati pindi ninapozitoa.